Kutoweka kwa nyambizi ya Titan iliyokuwa mabaki ya meli ya Titanic imeibua maswali mengi kuhusu hatari zinazohusiana na safari za kutembelea mabaki ya meli hiyo. Sasa leo nitakujuza ni kwa nini maji yanayozunguka mabaki ya meli ya Titanic bado ni hatari sana. Sasa ili kujua mengi kuhusiana na uhatari wa maji haya, endelea kusalia nami. Jina langu ni Dunia Patrick. Wakati fulani katika msimu wa vuli, kipande kikubwa cha barafu kilipasuka kutoka kwenye barafu kusini magharibi mwa Greenland. Kwa muda wa miezi kadhaa iliyofuata, ilielea pole pole kuelekea kusini, ikiyeyuka pole pole kufuatia mkondo wa bahari na upepo. Kisha usiku wa tarehe 14 Aprili mwaka wa 1912, barafu yenye urefu wa mita 125 ambayo ni sawa na futi 410 iligongana na meli ya abiria ya RMS Titanic ilipokuwa ikifanya safari yake ya kwanza kutoka Southampton nchini Uingereza kuelekea New York, Marekani. Ndani ya muda wa chini ya saa 3, meli hiyo ilikuwa imezama na kuangamiza zaidi ya abiria 1500 na wafanyakazi waliokuwa humo. Mabaki ya meli hiyo sasa iko karibu kilomita 3.8 ambazo ni sawa na futi 12,500 chini ya maji, karibu maili 400, yani sawa na kilomita 640 kusini mashariki mwa pwani ya Newfoundland. Milima ya barafu bado inahatarisha usafiri wa meli. Mwaka wa 2019, milima ya barafu 1515 ilisogezwa kusini hadi kwenye njia za meli zinazovuka Atlantic wakati wa miezi ya Machi hadi Agosti. Lakini sehemu iliyo mabaki ya meli ya Titanic ina hatari zake, kumaanisha kwamba kutembelea eneo la ajali la meli hiyo maarufu zaidi ya duniani kunaleta changamoto kubwa. Baada ya kutoweka kwa nyambizi ya kitalii iliyokuwa na watu watano wanaolipa kutembelea eneo la ajali ya Titanic, Sura ya Dunia inaangalia jinsi gani ambavyo eneo hili la sakafu ya bahari lilivyo. Bahari ya kina kirefu ni kiza. Mwangaza wa jua hufyonzwa haraka sana na maji na hauwezi kupenya ndani zaidi ya mita 1000, yani futi 3300 kutoka juu ya maji. Ukipita eneo hilo, bahari iko katika kiza la milele. Titanic iko ndani ya eneo linalojulikana kama Midnight Zone. Kwa sababu hiyo, safari za awali kwenye eneo la ajali ya Titanic zimeelezea kushuka kwa zaidi ya saa 2 kupitia kiza kuu kabla ya sakafu ya bahari hiyo kumulikwa na taa za chini kabisa za nyambizi. Ramani za kina za mabaki ya ajali ya Titanic zilizounganishwa kwa miongo kadhaa ya uchanganuzi wa ubora wa hali ya juu zinaweza kutoa vidokezo vya kadri vitu vinavyoonekana. Nyambizi ya OceanGate kubeba mfumo wa hali ya juu unaosaidia usongezaji unaojitosheleza ambao unachanganya na kitambuzi cha sauti kinachojulikana kama Doppler Velocity Log ili kukadiria kina na kasi inayohusiana na sakafu ya bahari. Hata hivyo, abiria waliokuwa kwenye safari za awali za Titanic wakiwa na OceanGate wameeleza jinsi inavyokuwa vigumu kupata njia wanapofika kwenye sakafu ya bahari.